Hichi inabidi waibuke nacho hichi.
Ah, jamani, kuna mzigo. Vunja Bei ametisha, kuna mzigo. Yani kuna mzigo, yani material konki, alafu yani kajipanga.
Inawezekana.
Mzigo wa kutosha.
Wow.
Yani kwa Arusha na hizi itakuwa yani duka namba 1. Kwa Arusha itakuwa duka na, yani ukiingia mnatoka huko full.
Namba 1.
Sikizani wewe mwenyewe unaona?
Inaonekana.
Yani kuna mzigo, Vunja Bei amejipanga.
Katisha sana.
Sio ukienda dukani unagusa ukifanya hivi mara mbili mara tatu unakuta umefika mwisho. Kwa hiyo Vunja Bei ukianza hapa ufiki mwisho. Nguo za kujaa kila size. Tena material ngizani mwenyewe una cotton.
Cotton
Unaona? Yani huyu sio kama anaenda kuchukua yale machepechepe ino, anachukua nguo inayoitwa nguo. Yes.
Bei umezionaje huko ndani?
Baba.
Hebu tuonyeshe bei kwanza. Hebu tuzungumze tuonyeshe bei, vibao vya bei.
Hebu twende. Hebu twende.
ARISTOTE tuonyeshe vibao vya bei, haiwezekani bana. 25.
25,000 tu.
25.
25,000. Ni kama kaamua kutoa sadaka. Kaamua kutoa sadaka.
Sadaka.
Yaani ni kama vile ameamua kutoa bure tu watu wa Arusha wa enjoy.
Wanaweza kaisi hapa tu peke yake ndo bei ndogo hii.
No, yani hebu check 23.
Twende waonyeshe ARISTOTE.
Kwa sababu Vunja Bei amegundua kitu kimoja, watu wa Arusha wana pesa chafu. Lakini kwenye huo muda sasa kupata duka sahihi wa nguo nzuri hawana, kaamua kuwaletea nini? Pamba.
Wanaweza kaisi hapa tu ndo pana bei ndogo.
Tuende uone, hebu njoo, njoo, njoo ili ujue kutofautisha. Njoo. Hatujafika mwisho, duka ni kubwa. Hebu njoo.
Duka ni kubwa jamani. ARISTOTE atuonyeshe bei hapo.
Hebu check. Unaona? 5,000. Elfu yani Vunja Bei ameamua kutoa sadaka, ameamua kuwapa watu wa Arusha sadaka. Sio kama amewauzia nguo, kaamua kuwapa sadaka.
Naambiaje wa town mpaka sasa hivi.
Watu wenye hali ya chini, wa hali ya juu, wakiingia kwa Vunja Bei wana enjoy na nguo nzuri.
Bana mimi ARISTOTE nataka twende hivi mbele kidogo pale.
Nendeni, nendeni, nendeni.
Nataka tu nitembee kidogo hapa.
Kuna nini tena huko?
Bana ARISTOTE, umeona ile pisi ya Diamond ile bana, umeiona?
Pisi mpya ile iliyonyoka ile.
Umeona pisi ile minyoka. Umeionaje bana?
Mbona Diamond hajaongea chochote?
Wewe umeona comment za wanazengo ARISTOTE?
Comment, lakini Diamond yeye amefanya kupost afa akasema asante Mungu.
Asante Mungu.
Asante, hajasema kupata piskali.
Pisi kali.
Yaani amepost tu piskali alafu akasema asante Mungu. Ile kusema tu asante Mungu kimenuka, mtandao umeharibika, kachafua hali ya hewa.
Ila ile pisi inamfai.
Kwa mimi nimeona ni pisi ya Diamond anajua kuchagua. Anajua? Nimejaribu kukagua kuanzia kwa Hamisa, nikaenda kwa Tanasha, nikarudi kwa Zari, nikaangalia mtoto mbichi yule. Mtoto alafu mimi alafu kwa muonekano ule mtoto ni kama bikra.
Namba gani ile?
Ile namba haijatoka.
Haijatoka bado.
Chisesi namba. Chisesi ile namba haijatoka.
Namba.
Yaani ya haina kilomita ile ni chisesi namba.
Kilomita ngapi?
Diamond mwenyewe atafunga namba. Nakwambia bikra mtoto yule. Jaribu kukagua picha zake. Pua imenyoka, nyama zimekaza.
Watu wanasema mzungu eti.
Sio mzungu, mtoto wa kishua yule.
Mwenye matunzo.
Aya, mtoto wa kishua, afu lugha imepanda. Lugha imepanda, afu ana mambo ya Uswahili.
Inaonekana babake pia alitia beat.
Ila Diamond ana baraka. Kasema tu, kampozi kasema asante Mungu. Alikuwa na followers 22.3.2K. Sasa hivi nasikia anakimbilia 100K na kesho anakuwa verify.
Sawa huyo.
Huyo ndo Diamond.